Ukraine imekanusha ripoti zinazoashiria kuwa inakusudia kutengeneza silaha za nyuklia kama njia ya kujilinda dhidi ya Urusi endapo msaada wa kijeshi kutoka Marekani utapungua au kusitishwa. Mnamo Jumatano, gazeti la The Times liliripoti kuwa maafisa kadhaa huko Kiev waliamini kuwa nchi hiyo ingeweza kutengeneza bomu la atomic linalotumia plutonium sawa na lile lililotumiwa na Marekani mjini Nagasaki mwaka 1945. Walidai kuwa vita vya nyuklia vya Ukraine vingetoa nyenzo zinazohitajika kwa silaha hizo. Ripoti hiyo ilinukuu waraka kutoka kituo cha Ukraine cha masomo ya jeshi, ubadilishaji na usalama, ambao ulieleza kuwa kutengeneza bomu la atomic la msingi si kazi ngumu miaka 80 baada ya mradi wa Manhattan. Kwa mujibu wa waraka huo, Ukraine ina nyenzo za kutosha kwa ajili ya mamia ya vichwa vya nyuklia vyenye nguvu za kilotani kadhaa ambazo zinaweza kuharibu maeneo muhimu ya kijeshi ya Urusi. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine, George Tiki, alikanusha kuwa na nia yoyote ya nyuklia. Alisisitiza kujitolea kwa Ukraine kwa mkataba wa kuzuia kuenea kwa silaha za nyuklia NPT, akisema Ukraine haina, haitengenezi wala haina nia ya kupata silaha za nyuklia. Tunashirikiana kwa karibu na IAEA na tunazingatia uwazi kamili katika matumizi ya nyenzo za nyuklia. Hakikisho hili linakuja baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutoa maoni kuwa Ukraine inaweza kutafuta silaha za nyuklia na au wanachama wa NATO kwa ajili ya usalama. Hata hivyo, alifafanua kuwa Ukraine kwa sasa haiko katika mchakato wa kuendeleza silaha za nyuklia. Rais wa Urusi Vladimir Putin hivi karibuni alijibu mijadala hiyo kwa kusema kuwa mipango yoyote ya nyuklia ya Ukraine ni uchochezi hatari, na akaonya kuwa Urusi haitovumilia hatua kama hizo. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.